Opportunities nilizozipata nikiwa WCB ni nyingi sana ambazo sijawahi kuzipata popote. Like mimi nishai kwenda Marekani, nishaijua nitaenda Marekani.
Mm. Baadaye.
Nikwambia mimi siku zote plan B yangu lazima iwork. Labda nikupatie story ilivyokuwepo.
Au. Mm.
Nilikuwa booked niende Saudi Arabia.
Mm.
And then kazi ya Zuchu kwenda Marekani ikaja.
Mm.
Na I was supposed to be there.
Mm. Mm.
Ilikuwa lazima niwepo.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda Marekani. Nikafika Marekani kule nikawaomba, ikabidi nikate tiketi nyingine kutoka Marekani kwenda Saudi Arabia. Lakini thank God.
Yes, bana, of course mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. And of course leo mtaa umeitika. Nimekuja kuonana na ndugu yangu Angel Nyigu, mmoja ya dancers ambao anafanya vizuri sana Tanzania. Angel Nyigu, mambo, uko vizuri?
Yep. Poa. Niko vizuri kabisa.
Hype ni kubwa.
Yep.
Bana, kwanza hongera kwa kitu ambacho unakifanya kwa sababu ni watu wachache ambao wanaweza kufanya hivi.
Asante sana, shukrani.
Okay, mimi kwanza nataka kujua kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho nakipenda au kuna mtu ambaye alikuinspire kufanya kitu mwenyewe?
Ni kitu ambacho nakipenda sana. Yaani hamna mtu ambaye anaweza kaniambia nianze kufanya dancing. Yaani napenda sana dancing.
Okay. Kwa ulianza mwaka gani?
Kama kazi nilianza 2015.
Kitu gani ambacho kilikuinspire sana mpaka ukaamua kufungua darasa lako mwenyewe?
Kwa sababu nilikuwa na struggle kujifunza. So mimi nimejitumia sana mitandao ya kijamii kuangalia watu kutoka mataifa mbalimbali na kujifunza kupitia kwao. Na nikawa naona wanafanya movement za dancing classes, online classes, physical. So nikasema okay, now it's time na mimi nianze kuwapatia watu physical classes kwa sababu ni ngumu kujifunza online, so kila mtu anaweza kujifunza kwa kuangalia video. So hicho ndio kilicho ni inspire mimi kuanza kufundisha.
Hakuna kitu ambacho unaweza kuanza bila kupitia changamoto. Changamoto ni nyingi, lakini kuna namna ambayo unaweza ukaifanya ili changamoto kuziepuka. Changamoto katika kazi yako ni nini haswa?
Changamoto ni nyingi watu kuona. Unajua dancing Africa, sanaa kiujumla inachukuliwa ni kitu ambacho so serious, ni kitu ambacho ni hobbies. Yes, ni hobbies lakini pia zinaingiza pesa. So watu wengi wanakuwa wanadharau kazi. Lakini mimi changamoto hazijawahi kunikwamisha. Maono ya mtu, mtu anavyofikiria sio kitu ambacho kinaweza kufanya mimi kanikatisha tamaa au nisifanye kazi. So for me nimeendelea kufocus licha ya changamoto ninazokutana nazo. Lakini changamoto yangu mimi ambayo naona kwa changamoto kila mtu anakutana nazo zile zile. Kama ni mtoto wa kike tunakutana na changamoto zile zile kwenye kazi. Changamoto kubwa ambayo sisi tunakutana nayo ni mtu kutokuchukulia serious. Kwa sababu anaona hata mimi sinaweza nikienda club nacheza tu. Lakini dancing is more than mtu kuingia club na kucheza. Kwangu mimi mtu akinidharau naona oh, that's a lot, lakini naweza kukabiliana nayo pia.
Okay.
Yeah.
Unapata wanafunzi wa namna tofauti tofauti. Naamini kuna wale ambao wanakuwa na vichwa vyepesi, lakini kuna wale ambao muda mwingi sana unatumia lakini hawaelewi. Vitu gani ambavyo huwa unavifanya kwa wale ambao wana vichwa vigumu kuelewa?
Nakuwa calm. Siku zote ukiwa mwalimu lazima uwe calm. Mtu akiwa haelewi inabidi utumie muda wako kumuelewesha. Jaribu kuendelea kumuelewesha. So mimi kazi yangu naipenda sana. Napenda mtu ninapomfundisha aelewe. So huwa sikati tamaa wala hawanichoshi kwa sababu wao wamekuja kujifunza na mimi nipo kuwafundisha. So tapambana, lakini pia nawashauri sio tu unapojifunza, hata mwalimu darasani anapokuambia, anapokupa notes, anapokuelekeza kitu fulani lazima akwambie na wewe nenda kasome, si ndio? So na mimi pia nitakufundisha, nitakupa basic, lakini wewe pia lazima uende ukafanye mazoezi ili mradi ujue zaidi. Yeah.
Ulishawahi kupata mwanafunzi ambaye umemfundisha lakini wewe mwenyewe ukajisikia kama kukata tamaa, yani kwamba mzazi labda anakuja kutoa hela lakini mtoto mwenyewe tu anatumia nguvu nyingi sana lakini haelewi?
Kukata tamaa, sijawahi kukata tamaa. Hamna kitu ambacho kishawahi kunikatisha tamaa.
Mm.
Lakini yes, of course mimi nikiona mtoto ambaye hajui kucheza inakuwa naona hapa sasa mzazi unapoteza muda.
Mm.
So it's either nitakwambia tu kweli. So sio tu watoto, hata watu wazima nawaambiaga mara nyingine usiforce kufanya kitu ambacho hauwezi kukifanya au unaona mwenyewe una force kufanya. Fanya kitu ambacho unajua kabisa you are willing, una willing kukifanya na utaweza kukifanya. Lakini unajua by the time tu mtu mwenye anaona huku siko. Let's say mimi nilipokuwa shuleni nasoma, baadaye nikaona mbona kama nasoma lakini future yangu sioni, nitakuwa nani baadaye?
Mm.
Ndio nikaona bora nianze kwenye dancing.
Mm.
So inakuwaga tu hivyo, watu automatic. You cannot say to kwa mtu fulani eti acha, acha.
Mm. Mm.
Kama mtu ndo anapenda, labda akajua baada ya miaka 5 mimi si nitakuwa kwenye maisha yake ni mtu ambaye nimemkatisha tamaa, no.
Mm. Mm. Mm.
So huwezi ukamwambia kitu kama hicho. Namwambia tu endelea kujifunza, kujifunza, kujifunza.
Isha kutokea labda mwanafunzi alikuja akajifunza hapa lakini yeye mwenyewe binafsi akasema bwana mimi basi, lakini ukakutana naye sehemu nyingine, labda ameenda kwenye majukwaa huko au mtaani, alafu reaction ilikuwaje?
Hamna ambaye ashainiambia basi, lakini kuna wengi ambao wamekuja na sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry na kutana nao majukwani.
Mm.
For me I'm happy kwa sababu at least someone ambaye namuona anafanya vizuri amepita kwenye mikono yangu, so yeah.
Hem, tuambie at least wawili watatu ambao walipita lakini sasa hivi at least yuko duniani.
I mean, wapo wengi sana. Nikianza wengi sana.
Wengine nataka kwa majina kabisa.
Ah, no, I can't mention, lakini wanajijua wenyewe. Wapo wengi sana, nikwambie tu kweli.
Wata feel proud huenda sometime like hivyo unawataja.
No, wanajijua wenyewe. Wenyewe if they want to say me kwamba bwana mimi nilipita kwa Angel, it's okay. But for me sitaki kuonekana labda oh nataka kubrag. No, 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 no. Ila wapo wengi.
Lakini ni kitu kizuri kwa sababu hata mwenyewe anajisikia kwamba mwalimu wangu.
No, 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 I cannot. Mimi sitaki kubrag. Ila nakwambia tu wapo ambao wamepita kwenye mikono yangu na wanafanya vizuri kwenye industry. So maybe hata kama walikuja kwenye class mbili au moja, ila kuna kitu walijifunza kutoka kwa Angel. Au maybe walikuwa wananitazama mimi wamejifunza vitu kutoka kwangu. Mimi kuanza kumention for me inakaa ni kama sasa nataka unajua yule mimi amepita kwangu, so si lolote si chochote, no, no. Lakini wao kama watahitaji kusema bwana mimi nishapita kwa Angel, it's okay.
Au.
Yeah.
Dancers wengine ambao huenda wamejifunza muda mrefu lakini ni wakubwa kwa kiasi fulani, walishae labda kukucheki kwa namna labda hata kama sio kuwafunza, lakini waje at least hata kusupport kuja kucheza siku moja moja na vitu vingine kama hivyo.
Wapo wanatokea, wapo wanakuja. Wapo wanakuja mara moja moja, mtu ana miss vibe la class wanakuja.
Au kuna ambaye alikuhitaji labda umfundishe kabisa, yani afu yeye wewe unamuona kabisa, wewe unaona kama unajua, lakini anahitaji umuongezee kitu.
Yeah. Ah, wapo ambao huwa tunasema okay, tunakubaliana maybe labda tufanye collab. Mimi sijui kufanya kitu fulani, tufanye collab. Wapo ambao wanatokea wanafanya, wanataka tufanye collaboration, labda nimependa kitu chako nifundishe nifanye. Wapo wanatokea kama hivyo, yes.
No.
Yeah.
Ukiwa unafundisha wanafunzi wako kuna aina nyingi za nyimbo ambazo huwa unazitumia. Nyimbo za aina gani ambazo ukiwafundisha wanafunzi wako unaona kabisa hii ni sawa, alafu vibe inakuwa hivi na wana catch steps like.
Ah, unajua vibe inatokana na mwalimu. Mwalimu wewe ndio unatoa vibe. Mimi kama nakufundisha lazima wanafunzi wataanza. So nyimbo yoyote tu mimi huwaga sinaga specific songs ambazo naweka, lakini huwaga nachagua nyimbo ambazo najua bwana hii nikitengeneza nikienda kufanya class itakuwa high, yani haitakuwa go down. So hizo mimi naangaliaga nyimbo ambazo tayari ziko, sio unaona kama nyimbo nilofanya leo iko slow, ni nyimbo fulani down, so mabiti labda mapiano manini afro manini, no. Ni nyimbo fulani slow, lakini unatengeneza mazingira hata mtu unayemfundisha asione kama mbona nimelegea legea, yeah. So any song.
Unaweza ukatumia hip hop na kuwafundisha watu kudance.
Of course, mimi nimeanza kucheza hip hop before Afro dance, before amapiano, before everything.
Oh.
Mimi nilikuwa nafanya hip hop dancing. Yaani mimi ulikuwa uniambii chochote kuhusiana na hip hop dancing. Dadangu mpaka alikuwa ananiambia basi hata ujifundishe kukatakata kiuno kidogo, anambia ah, mimi napenda hip hop.
Oh.
Yeah.
Za bongo hapa hapa.
Yeah, sometimes, lakini mara nyingi mimi nimefanya kazi na Rosary. Nimefanya naye performance zake za mwanzo mwanzo sana, nimefanya naye kazi way back.
Oh.
So za bongo pia najua.
Kuna nyimbo yote ambayo unaikumbuka labda ulianza nayo bongo?
Ah, ndo kama nilivyosema nyimbo za mwanzo za Rosary, nimesahau jina, lakini kuna ile sijui nini na nini na Hussein Bolt, nini something like that.
Oh.
Pia nipo kwenye music video. So zipo.
Za mwanaume?
Mwanaume, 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 kwa haraka haraka hivi I don't remember. Young Dee.
Oh, Young Dar es Salaam.
Boy, yeah, Young Dee, Young Dee, yes, Young Dee. Nimefanya kazi na Young Dee pia.
Oh. Okay, kuna hip hop umesema umeanza hivyo ulikuwa na namna tofauti. Hawa sasa hivi kuja kuwaletea mambo ya hip hop. Najua sasa hivi sana ni ya mapiano na vitu vingine kama hivyo. Wana feel ile vibe ambayo labda unahisi wanaweza ka feel.
Sijafanya hip hop classes muda mrefu kwa sababu nimegundua hip hop it's not a game in Africa. Si ni okay, muziki wa hip hop unafanya vizuri, lakini kwenye upande wa dancing hip hop Africa haifanyi vizuri. Hamna mtu atakubook uende Ulaya ukafundisha hip hop dancing. Kama wewe you're from Africa unaenda kufundisha hip hop dancing Marekani, nani atakubook? So for me nilistop, lakini mara moja moja sana huwa nafundisha na wana enjoy. And nakumbuka last time nimefundisha hip hop class, it was 3 years ago I think, if not 2.
Oh.
Yeah.
Okay, umekuwa mkubwa Tanzania lakini imefika stage umeamua kwenda nje ya nchi. Watu wengi wamekupongeza, kazi zako zinaonekana. Kitu ambacho kimeconnect mpaka kuona mimi huko nikienda kuna kitu naweza nikafanya, alafu Tanzania na watu wengine wakaona kwamba kweli kudensi ni kazi kama kazi nyingine.
Of course, mwisho wa siku tunafanya ili mradi tupate fursa nyingi na tuwafikie watu wengi, tupate wafuasi wengi duniani. So mimi niliona okay, nimefanya vizuri nyumbani, kwa nini nisionyeshe ukubwa wangu zaidi na kuendelea kuwafundisha na kushare, kujifunza vitu vingi. So mimi pia ninapoenda kule sio tu kuwafundisha wao, pia mimi mwenyewe najifunza vingi ambavyo nikija huku nawafundisha tena watu wa nyumbani. So vitu kadri unavyozidi kukua mtu anatamani kufika sehemu fulani. So hivyo tu mapambano ya kukua.
We are here now.
Watu wengi wanajiuliza umewezaje yani mpaka kufika kule watu wanakuamini, unacheza na vitu kama hivyo.
Kuamini tu. Mwisho wa siku penda unachokitaka, amekuwa na imani na ufanye kwa bidii, usikate tamaa. Unafika popote pale unapotaka.
Kuna mtu alikushauri au wewe mwenyewe ulikaa ukaona kwamba kuna kitu natakiwa nifanye nje ya nchi?
No, mimi sijawahi kushauriwa. Of course unakutana na mtu bwana, labda rafiki yako, bwana mimi niko huku na siku moja natamani nije bwana Norway. Sawa, tutaplan. Mimi nakumbuka safari let's say mwaka jana nimefanya Europe tour. Ilianza tu masiara like 4 years back, mimi na rafiki yangu akawa ananiambia, nikawa namwambia bwana siku mimi natamani nije huko, akaniambia tutaplan. Imagine 4 years back, lakini tumekuja kwenda, nimeenda Europe last year. So vinatokeaga vitu kama hivyo, and then ikifika time naenda tu.
Hiyo umesema connection ilikuwa ni rafiki kwamba yupo kule. Kuna sehemu nyingine unaendaga wewe kama wewe, unaenda like unakaa sehemu unalipia kwa ajili ya hichi kitu ambacho unafanya.
Yeah, inatokea kwa mfano of course unapoenda sehemu lazima utafute at least mwenyeji wa kukupokea. So sehemu nyingi ambazo na mimi mara kwanza trip yangu ya Kenya nilikuwa na mwenyeji, lakini nilikuwa tu ngoja niende na fight. Trip nyingi nishaenda Nigeria, japokuwa Nigeria sikufanya vitu vingi, lakini nilikuwa nimeangalia industry inakuaje. Nimeenda sehemu nyingi pia ambazo, yani sehemu nyingi ambazo Uganda nimeenda tu mwenyewe, nimejipeleka, sijaitwa na mtu yoyote. So zipo.
Okay. I know kwamba ukifika nchi za watu kunakuwa na ugumu fulani wa kuanzisha kitu. Mimi nataka nipate ile feeling kwamba ndio umeenda kwa mara ya kwanza kuanzisha kitu, watu wanavyokipokea na jinsi ambavyo wewe ulikuwa unakitarajia.
As I said, nikienda kule mimi siendi kuanzisha kitu kama mimi ndo mpya. Sehemu nyingi nilizoenda naenda na bwana, kuna mtu Uganda anamtafuta nani, ni msearch na DM, namwambia bwana, hey, hey, naomba tuhitaji na nahitaji collab na wewe, nataka kuja nchini kwako na unaweza ukanihost, wanakubali. So inakuwa sio kwamba ndo naenda kwa kuanza sasa mimi ndo naanza moja, no, sio kama hivyo.
Oh. Kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka kiasi kwamba unasema ah, hili tukio basi tu nimekaza, lakini ingekuwa ni lile mama ningekata tamaa kabisa kwenda nchi za watu na kufundisha.
Yeah, wait. Yeah, kuna nchi moja nisingependa kuitaja. Nilienda and then nilikuwa nimetegemea support kubwa sana, lakini surprisingly nilipofika vitu vikawa sideways. Mimi sijawahi kutegemea watu sana, lakini hiyo sehemu nilienda nikitegemea itakuwa urahisi kwa upande wangu, lakini haikuwa urahisi. Ikatokea ndo nchi ambayo nimekuwa sad kuliko nchi zote. But so far we survive.
Oh.
Yeah.
East Africa, Africa au duniani?
Na ndio maana nikasema sitaki da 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 da.
Uhitaji lakini
Siwezi kuitaja.
tujue hata kama ni ndani au ni nje.
Ni no, I mean, na. Sitaki kuitaja.
Ah, serious kweli watu wanataka kuna nini?
Yeah, serious. I mean, ni past. So for me, unajua mimi napokea watu wengi sana Tanzania. So sometimes una expect kupokea the same life ukienda kwenye nchi zao. So kuna muda haupati hiyo love. So it's something.
Oh. Ukiachana tukio, kuna hali yoyote ishakukuta ya ugumu kiasi kwamba ukahitaji msaada alafu msaada ukafeli?
Nyingi sana.
Oh.
Tunapambana na vitu vingi sana yani. Sikwambie mtu, vitu vingi kwenye industry vipo vingi. Industry ina mambo mengi. Nadhani wewe upo kwenye industry, you know.
Yeah, of course.
So kuna vitu vingi ambavyo kuna inside battles tunazifight ambazo I cannot say it, lakini vipo vitu vingi sana.
Oh.
Alafu kuna muda you feel like, oh, what should I do now? Ila kwangu mimi I always sit back, najifikiria vizuri and then natafuta plan B and then vitu vinafanya kazi.
Unapokwama hususan ikiwa nchi za nje, mtu wa kwanza ambaye unamfikiria umface ili atatue tatizo lako huwa ni nani?
My sister.
Your sister.
Yeah. Na I have two sisters, na dadangu kabisa ambaye tumezaliwa pamoja, lakini na dadangu ambaye yeye ni mtu ambaye alitokea kuwa shabiki mpaka tukawa kama familia.
Oh.
So two of them, nikiwa na shida lazima nitapiga, bwana sister, na shida.
Wote wawili au kuna mmoja kati yao?
Wote wawili.
Au ushawahi kuwapigia siku imebuma bwana, unajua mazingira sio.
Yeah. No. Yani kwenye mazingira ya ANGEL NYIGU, plan B lazima ifanye kazi. That's it. Hakunaga plan C.
Oh.
So kukiwa kuna plan A, plan B lazima ifanye kazi kama plan, I mean, kukiwa kuna plan A na B, A isipofanya kazi lazima B itafanya kazi tu.
Oh.
Yeah.
Okay. Ngoja tutoke kidogo turudi Tanzania. Dancers mpo wengi na kila mmoja anafanya hustling kwa namna yake. Tunaona dancers wengi sasa hivi wanatoka kwenye kucheza tu wanaongeza na vitu vingine. Ukimwongelea Chino, Mrs. Energy, ni madancers lakini wameanza kuimba. Kuna kitu chochote umekiona kwenye way hii?
Sitegemee mimi kuingia kwenye industry ya music anytime soon. Mimi sisi bado niko huku ku.
Tuendelee, mimi ninaendelea kupambana huku. Mi I believe huku.
Ah.
Mi I'm okay. Yani mimi naishi maisha ambayo napenda.
Mm.
Yani I'm okay huku.
Mm.
Kuimba sio kipaji changu, sio wote lazima tuwe waimbaji. So for me msitegemee anytime.
Watu wanasema una force fresh upate huku na huku.
Na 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 na. Shika mawili, moja umponyoka.
Mm.
So mi napenda sana dancing na nisingependa kuiacha dancing. Na dancing haipendi kuniacha, mimi iniache.
No.
Yes.
Kwa hiyo hao ambao wameshaingia kuna kudance na kuimba, kuna kitu gani ambacho unawaambia wakati umesema mshika mawili moja umponyoka?
As you said, I mean, it's obvious.
Mm.
Ukishakuwa msanii utabaki kucheza nyimbo zako na performance zako.
Mm.
So mi napenda sana dancing kuliko usanii wa kuimba stejini.
Mm.
So sitaki kui lose dancing. Wala dancing haitaki kuni lose mimi.
Mm.
Bado niko hapa.
Okay. Umekuwa lakini mwanzoni watu wengi kupitia WCB, Diamond ndo watu walikufahamu sana huko. Natamani kujua labda vitu ambavyo ulishai kufanya, lakini kuna kitu ambacho ulishaifanyiwa ukiwa ndani mule, lakini huwezi kukisahau milele. Yani I mean kizuri, mambo achana mambo mabaya, mambo mazuri kwamba hichi nishai kufanyiwa either na Diamond au mtu yoyote, lakini ukiwa ndani ya WCB wakati huo unaanza.
Kitu kizuri au kibaya? Of course siwezi kusema mbao. Of course opportunities nilizozipata nikiwa WCB ni nyingi sana ambazo sijawahi kuzipata popote. Like mimi nishai kwenda Marekani, nilishaijua nitaenda Marekani.
Mm.
No, ila ni kwa sababu nimefanya kazi na Zuchu nimefika Marekani, nimefanya kazi na Zuchu nimefika UK.
Mm.
So hizo ni opportunity mbalimbali. Nimefanya kazi na Zuchu, nimeperform kwenye stage kubwa, nimeshare stage na Kendrick Lamar kwenye Global Citizen Rwanda.
Mm.
So vitu kama hivyo ndo vitu vikubwa vingi, sio kimoja, vipo vingi.
Mm.
Yeah.
Ukiachana hizo opportunity, labda ile moment kabisa, yani kwamba hii hapa hii siwezi kuisahau.
It's opportunities. For me ni opportunities ambazo siwezi kuzisahau.
Mm.
Kwa sababu what else they can offer me? Si ni kunipa kazi. That's it.
Sad moment?
Sad moment. Nah, I don't want to talk about it.
Ah, no, simply yani,
No, hatutaki kuwa sad now. We have to be happy.
yeah, I know, but huenda pia inawafunza wengine, so wakisikia alafu ikawa hivi inakuwa fresh like mm.
Yani sad moment kwangu mimi. I don't know, me I'm always happy.
Ah, no.
Like, okay, sio kwamba kila siku niko happy happy, lakini kuna sad moment ambazo you cannot talk.
Mm.
Vingine ni vitu personal. Hata kama vipo kwenye kazi, hata kama vipo kwenye maisha, ni vitu personal. So, niwaambie tu watu, naliaga hata mimi.
Mm.
Lakini I cannot say why. Siwezi sema kwa nini. Yeah.
Unalia kwenye kazi au unalia kwenye nini?
Kote kwenye kazi, kwenye maisha.
Mm. Kwenye mapenzi.
Of course, wewe utakuwa nani usilie wewe?
Eh?
Utakuwa nani usilie wewe?
Oh.
Yeah.
Ushalia kwenye mapenzi ukiachana na vitu vingine?
Ah, of course.
Really? Oh.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nililia tu
Hapa au kabla?
Ah, kabla.
Ah, sasa hivi huwezi kulia lakini.
Nah.
Umekomaa. Upo kwenye mahusiano lakini.
Yep.
Wow. Hebu angalia watazamaji afu waambie I'm not single.
I'm not single. I'm not.
Oh. Sawa. Ukaribu wako na WCB sasa hivi ukoje?
I would say mimi nasubiria kazi.
Mm.
Ukaribu wangu utaona ni kitu wa kazi basi utauona.
Oh, kwa sasa hivi ni kazi tu, then kama hamna hiyo.
Siku zote ni kazi tu. Kwani kuna kingine? Si ni kazi tu.
Ah, kuna ule mwanzoni yani bumper to bumper. Yani hata muda mwingine.
Bumper to bumper hiyo ilikuwa kazi, si ndio?
Mhm.
Bumper to bumper ni kazi.
Oh.
Kwa sababu bumper to bumper ba ameshaniona mimi nishaenda kwenye kuparty au manini manini mashughuli manini, no, ni kazi tu.
Mm.
So kazi ikitokea nikipewa basi haina shida.
Wasanii wa WCB na wa nje. Umepata kazi zote kwa pamoja. Ya nje ina hela nyingi lakini ya WCB haina hela nyingi. Lakini kutokana tu na ufamilia, utaenda kwenye hela au utaangalia kwanza familia?
It depends nani kaanza mwanzo, you get. Kwa sababu kila kitu kinakuwa kipo kwenye timetable.
Mm.
Huwezi ukaniambia mtu amekuapproach 6 years ago au I mean 2 months ago alafu kazi imekuja recently.
Mm. Mm.
Lazima muongee, ni vitu ambavyo vinaongeleka na kueleweka kwenye kazi. Ukiwa kuna timetable nzuri ya kazi basi tunafanya kazi. Mwisho wa siku wote tunataka kufanikiwa, si ndio?
Mm.
Yeah, ni hivyo tu.
Ilisha kutokea umekuwa booked na mtu lakini baadaye ukapata chance sehemu nyingine alafu ukambushi.
Ishatokea, yes.
Pesa, ukaribu au nini?
I mean ukiwa booked na mtu lazima utaenda kwenye kazi. Mimi Ishanitokea, kuna kipindi nishaikuwa book Saudi Arabia, alafu kazi ya Zuchu ikaja, ndio hiyo ya kwenda Marekani.
Mm.
Nilienda, so ilibidi nijinunulie tiketi ya kwenda Saudi Arabia myself kwa sababu tu sikutaka kudisappoint watu. Kwa sababu nilikuwa nipo USA.
Au
Ilitokea. So kuna vitu vingine huwa najaribu kucover, kuna vitu vikishindikana unamtafuta mtu ambaye kama ni kuacha kufanya kazi ya Zuchu unaacha, kama ni kuacha kufanya kazi yako unaacha, inatokea.
Huwa anakuambiaga kwa yaani ile kwamba umeshaenda kufanya kazi nyingine, lakini huwa labda anakuambia bwana, mimi nataka twende, achana na hiyo kazi yako.
Haijai kutokea. Ni uelewa tu, unajua ni mtu, kila kitu ni kuongea na kukubaliana. So ukiwa na bosi muelewa, hamna vitu kama hivyo vikatokea.
Hiyo ambayo ulienda Saudi Arabia alafu huku kwenda, hakukuwa na moment yoyote ambayo labda
Yaani ndio maana nikakwambia mimi siku zote plan B yangu lazima iwork. Labda nikupatie story ilivyokuwepo.
au
Nilikuwa booked niende Saudi Arabia. And then kazi ya Zuchu kwenda Marekani ikaja. Na I was supposed to be there. Ilikuwa lazima niwepo. Kwa hiyo nikaenda Marekani. Nikafika Marekani kule nikaomba, ikabidi nikate tiketi nyingine kutoka Marekani kwenda Saudi Arabia. Lakini thank God hiyo kazi ilikuwa ni siku 2 tu. So ilibidi nikae Saudi Arabia siku 2 and then nirudi USA kumalizia kazi ya Zuchu. Na hizo during that time kulikuwa ni siku 4 ambazo sifanyi kazi. Kwa hiyo nikasema mimi I can do this. Kwa hiyo nilikata tiketi nikaenda Saudi Arabia nikafanya kazi nikarudi Marekani.
Oh, kumbe wakati mpo Marekani hizo ambazo ulienda kule ilikuwa ni free, yani
Yeah, ilitokea tu ikawa ni free days. Nikasema Mungu yuko na mimi.
kumbe huwa inatokeaga hiyo.
Inatokea.
Ah.
Yes.
Bana, hiyo kumbe ndio ipo katika namna hiyo hapo. Sawa. Watu wengi sasa hivi wamekujua, watu wengi sasa hivi unawasaidia kwenye kudensi. Watu wanawekeza. Kwenye kuwekeza kwako ni kwenye swala la dancing tu au kuna vitu ambavyo huenda umeshaanza huko alafu hatuvifahamu?
Yeah, vipo ambavyo mimi pengine nisingependa kuviongelea, lakini uwekezaji upo, lazima uwekeze.
Sasa upendi kuviongelea wakati unataka tukusupport.
Na mimi
Inawezekana una duka afu unataka kusema sitajuaje.
ikifika muda mnabidi mjue, mtajua tu.
Really?
Yes, ila kwa sasa tupambane na dancing, yes.
Oh. Okay. Sawa, nimefurahi sana kupiga story na wewe, lakini I have big surprise for you. Najua unafanya vitu vingi lakini yeah, surprise.
Surprise. What's the surprise? Surprise gani? Naitwa gari ama?
Wewe unahisi itakuwa nini?
Gari hiyo.
Okay.
Gari hiyo.
Ushafanya surprise lakini.
Not big. Surprise ndogo ndogo tu ndio nishaifanyiwa.
Even if not big lakini yeah, surprise ni surprise.
Yeah.
Ilikuwa ni nini?
Birthday tu umejua viatu, nguo, vitu kama hivyo. Yeah, vitu vidogo vidogo tu.
Oh. Hakuna ambayo ilizidi ambayo tofauti na yani, hii bwana ilikuwa surprise lakini hii ni kubwa.
Maua. No, no. Oh, okay. Zuchu ashanifanyia surprise vile. Ya birthday yangu, tukasherehekea. It was nice.
Surprise how?
Ali surprise, aliniandalia shughuli ya birthday ilikuwa.
Na nini? Ah, okay. So ali take each and everything then akakushtua tu.
Yeah. Yeah.
Oh, mwaka gani hiyo?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Bana, safi sana. Sawa, mimi nipo na surprise hapa, nataka nikufanyie surprise. Wewe ulishakumfanyia mtu surprise?
Nishaikuwa part of surprise, lakini sio personal. Yaani nishaikuwa part of surprise, lakini sio kwamba nilikuwa bwana mimi ndo nimeandaa kila kitu. No.
Haujawahi kufanya surprise yoyote kabisa?
Yeah, nisidanganye.
Wewe kama wewe.
Nisidanganye.
Seriously?
Yes. Sijawahi. Jaribu kukumbuka, sijawahi.
Oh. Oh.
Eti vijana nishaiwa surprise. Nishaiwa surprise. Nishaiwa surprise hawa.
Ilikuwa ni nini?
Ah, sasa tutulie soon.
Ah, tushie bwana.
Ah, sikiza, in 2 days hiyo mnajua in 2 days.
Ah, mimi nimesema, mimi nimekuuliza. Sawa, mimi nimekuuliza ukasema hukuwahi lakini umekumbuka.
2 days. Still nimekumbuka, lakini still it's a surprise. So ndani ya siku 2 mtajua. Tanzania nzima itajua.
Kumbe bado ila unataka bado haijawa public.
Insha wenyewe wanajua, lakini ili watu wajue.
Oh.